Nataka kuzungumza kuhusu kutembea katika roho na faida za kutembea katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 6 nimeruka Bible, ama mstari wa 5, hata nianzie 5. Biblia inasema, for they who are after the flesh do mind the things of the flesh, but they who are after the spirit the things of the spirit. Kwa maana wale wanaokwenda katika mwili akili zao zimejaa mambo ya mwilini, zimejaa mambo ya kawaida. Lakini watu ambao wanaokwenda katika roho wamejaa mambo ya rohoni. Na ndio sababu Yesu mahali fulani anafundisha, anasema katika Mathayo 5, nafikiri mstari wa 6, inasema ya kwamba ni heri maskini wa roho, those who desire the spiritual things, those who desire, blessed are they who are poor in the spirit, because they are yearning after the spiritual things. Wana desire, wana kiu, wana uhitaji wa mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Wana uhitaji wa mambo ya rohoni. Na Bible inasema namna gani? For to be carnally minded is death. Wale ambao wanakuwa na mawazo ama uhitaji wa mambo ya kawaida wana attract kitu inaitwa spiritual death. Hautakufa physically, na hata inawezekana ukafa physically tu, kwa sababu dhambi inaleta mpaka mauti ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bible inasema kwamba wale ambao wako katika mwili ama wanafata tamaa za mwili, nafsi zao ama wanapokea mauti in the spiritual realm, or in their spirit they are dead. Now Bible inaposema kuhusu that death, this is the spiritual disconnection between man and God. Amen. It is a spiritual disconnection that takes place after we have pursued the things of the flesh. There is a spiritual separation. There is a spiritual disconnection between man and God. So the flow of the spirit cannot be able to flow well because you are not connected in the spirit. You have disconnected yourself from the spiritual and you are connecting yourself to the things of the flesh. So it causes a spiritual disconnection. It causes death. But the Bible says, but the spiritual minded is life and peace. Those who are pursuing the things of the spirit, they gain life and they also gain peace. Praise the Lord. Hallelujah. Watu ambao wanatafuta mambo ya rohoni wanapokea uzima na wanapokea amani. Praise the Lord. Kanisa ambalo litakuwa na amani ni kanisa ambalo linapursue mambo ya kiroho. Praise the Lord. Kanisa ambalo lina tamaa na kiu ya mambo ya rohoni ndilo kanisa ambalo litapokea hiyo amani. Bible inasema, because the carnal mind is enmity to God or against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can it be. Ukiwa mtu ambaye unafuatilia tamaa za mwili, unafanyika adui wa Mungu, kwa sababu mambo ya kimwili hayajui kutii mambo ya rohoni. Praise the Lord. Hayajui. Na ndio nimesema kwamba wakati unapopursue mambo ya kawaida, unapata kwamba unakuwa disconnected na mambo ya kiroho. Na Biblia inasema ya kwamba we shall know the truth when the spirit of the truth shall come unto us. He will lead us in the whole truth. He will guide us in the whole truth. And the Bible says, you shall now know the truth, and the truth shall set you free. So there is a liberation that comes by being spiritual minded, by pursuing the things of the spirit. But there is also a captivity that comes when we pursue the fleshy things. Amen. The Bible says, my people are taken captive for lack of knowledge. Watu wangu wamechukuliwa mateka kwa sababu ya kukosa ufahamu. When the Spirit of the Lord comes into our life, He leads us in the truth about God. He reveals the will of God in our life.
He helps us to understand the purpose of God concerning us. But the moment we reject him or we put him away and we pursue carnality, there is that disconnection between us and God. And the revelation about the will of God concerning us cannot be given unto us, because him alone who came from the Father knows the mind of the Father, and he has the ability to reveal the will of the Father to us. Are we together? So when there is a spiritual disconnection, we cannot be able to understand the perfect will of God. And then it makes us to become a captive of the flesh. Inatuingiza katika vifungo vya mambo ya kawaida. Hivyo ninatamani Bwana atusaidie. Na Bible inasema when we pursue the things of the flesh, when we are carnally minded, we become an enemy to God. Now, the Bible also says that faith comes by hearing and hearing. Not just hearing anything, but hearing the word of God. Who carries the word of God? Who carries the message of God? The Spirit of God carries the message of God. And that is why the Bible says, when the Spirit of truth shall come to you, he will reveal the truth. And that means when he comes to us, he delivers us. He sets us free from the bondage of ignorance. Hiyo sijui kama umeipata. Ni muhimu ya kwamba hata ukiwa umeokoka, tamani mambo ya Roho Mtakatifu katika maisha yako. Tamani mambo ya Roho Mtakatifu. Tamani Roho wa Mungu akae ndani ya maisha yako, akusaidie kutembea katika njia ya kiroho. Maana pasipo Roho Mtakatifu hakuna njia za kiroho. Hiyo hujaelewa bado. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna njia za kiroho. Ni yeye peke yake anafahamu hizo njia, na yeye peke yake ndiye anayeweza kutusaidia kutembea katika hizo njia. Bible inasema mstari wa 8, for then they that are in the flesh cannot please God. Walio katika mwili ni vigumu kumpendeza Mungu. Amen. Now, what does it mean being in the flesh? What does it mean? Inamaanisha nini kuwa katika mwili? Jambo la kwanza unahitaji kujua, tumeambiwa ya kwamba ukisoma hiyo Wagalatia 5, nafikiri uliandika chini mstari wa 18 kuendelea. Acha niisome tu. Kama umeipata unaweza tusomea. Microphone. Anzia mstari wa 18.
Wagalatia 5 kuanzia mstari wa 18 inasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Aha.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri.
Matendo ya mwili ni dhahiri, na ndio haya:
Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Yes.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Hawataurithi ufalme wa Mungu. Jambo ambalo nataka uelewe ni kwamba wakati ambapo unatoka ama unaacha kutembea chini ya Roho Mtakatifu ama katika njia za kiroho, Wewe ufalme wa Mungu unaanza kuuambia bye bye. Nimesema kusema ya kwamba mtu ako chini ya mwili ama anaenda is under is following the flesh ni kumaanisha nini? Nikasema ya kwamba huyu ni mtu ambaye anafanya mambo haya ambayo ameweza kutajwa katika mstari huo wa 18, 19 na kuendelea. Tumeambiwa mstari wa 18 ya kwamba wakati wewe unaongozwa na Roho Mtakatifu, wewe haupo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni one thing, umempokea Yesu Kristo, lakini unahitaji ujio wa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, ujazo wa Roho Mtakatifu. Unahitaji kusubmit yourself to the leadership of the Spirit. And this one I want you to understand. Submission to the leadership of the Holy Spirit, it is your choice. Ni wewe utaamua ya kwamba mimi ninakataa kufatana na tamaa za mwili, nifatane na Roho Mtakatifu. Ninaachana na haya, nataka Roho wa Mungu ndani mwangu. Na the more una make your decision ya kukaa katika njia za Roho wa Mungu, ndivyo Roho wa Mungu anazidi kuzalisha lile tunda ambalo tumeliona mstari wa 22 hapo, 21. Akishaingia ndani mwako anaanza kuzalisha tabia. Bwana Yesu asifiwe. Anazalisha tabia ambayo ina mold your life, inabadilisha mwonekano wako, inabadilisha mwenendo wako. Yani anazalisha uwezo wa kubadilisha mambo katika maisha yako. Bible imesema ya kwamba huyu mtu ambaye ako chini ya mwili ama anaishi chini ya mwili ako na tabia za aina hii ambazo zimenenwa. Na nikuulize, je, kanisani kuna watu ambao wanaenenda kwa mwili? Sisi wote tumeokoka na sote tunaenda mbinguni, tumejazwa Roho Mtakatifu, tunanena kwa lugha. Amen. Lakini je, kuna mtu wa wivu kanisani? Kunaye? Ako? Kuna yule hataki wengine mema? Kuna wale bado wanafanya uchawi na wako kanisani. Kuna wale wanachuki na wako kanisani. Haya mambo yote, na kuna wale pia wanaua, si ndio? Wako kanisani tu. Kwa nini mambo haya yanafanyika na tuko kanisani na tunasema tumeokoka? Ni kwa sababu hatujaamua kujipeana chini ya Roho Mtakatifu aanze kuzalisha tabia za kiungu ndani mwetu, aanze kurekebisha mambo ya kale yaondoke katika maisha yetu. Bible inasema hivyo hamna sheria juu ya yule mtu aliye ndani ya Kristo asiyekwenda katika namna ya mwili bali katika Roho. Wakati unazaliwa katika Roho, wakati unaenenda katika namna ya Roho, kuna mambo yanaanza kuzaliwa katika maisha yako. Tabia zinaanza kubadilika. Usemi wako unaanza kubadilika. Kuna mambo yanaanza kugeuka katika maisha yako. Lakini kanisa utapata kweli tumeokoka, we are going to heaven. Tunaimba, tunasema Yesu ni Bwana katika maisha. Lakini kuna vitu ambavyo bado tumevifunikia kwa sababu hatujakubali Roho wa Mungu aongoze maisha yetu. Wakati Roho wa Mungu anaingia katika maisha yetu, anaua mwili. Anaua mwili na tamaa zake. Anaua mwili na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana haviwezi kuishi vyote viwili. Mwili hauwezi ishi na roho aishi at the same time. Lakini unajua sisi ni watu genius, watu wa ajabu. Tunaishi na Roho Mtakatifu na bado tunaishi ndani ya mwili. Yaani bado tunafanya mambo ya mwili, lakini tena tunaribashanda na kuribasaika. Yaani Roho wa Mungu, we are very genius. Lakini leo nataka nikusaidie, Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba kuanzia sasa tamani kutembea chini ya Roho Mtakatifu. Maana wakati unapokubali kutembea chini ya Roho Mtakatifu, mambo ya mwili yanakufa. Wewe ni yule unasikianga vibaya ukisikia yule mtu mwingine anafanikiwa.
Enda kwa kona na umwambie Bwana, uwa hii kitu ndani yangu. Amen. Hatulikosana na mtu kwa sababu umekosana naye, sasa umesikia amenunua gari, unasikia kiwaru, unasikia kitu inajaa hapa inakufinya finya. Enda ambia Bwana, naomba uwe hii kitu iko ndani ya moyo wangu, mwili ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Maana mwili usipokufa, kutimiza mapenzi ya roho ni vigumu. Kutembea katika njia za kiroho ni vigumu, kwa sababu mwili utakuwa una control maisha yako every day. Bible inasema mwili haujui kunyenyekea. Kwa hivyo haviwezi kaa viwili katika wakati mmoja. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Tamani kukaa chini ya Roho Mtakatifu. Kukaa chini ya Roho Mtakatifu namaanisha nini? Ni wakati ambapo unaamua to submit yourself. Nimekuambia it is a choice you need to make. Ni maamuzi unahitajika kuyafanya kama mtu binafsi. Usema ya kwamba mimi nimetembea kwa hii njia ya mwili ya kutosha. Amen. Maana ukiwa katika mwili ni rahisi, wakati mtu amekukwaza utamwambia unajua hata huyu Yesu wangu ninaweza mweka chini na nikutwange. Kwa sababu hisia ya mwili ikianza kupanda, hasira inapanda, utaweka Yesu kando kwanza, upigane, urudi umuokote baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiongozwa na Roho Mtakatifu, wakati wanainuka wanakudhihaki, unakumbuka neno linasema ya kwamba ni heri wanaodhihakiwa kwa sababu yangu, maana ufalme wa Mungu. Ni heri wanaodhihakiwa na kuchukiwa kwa ajili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi mara nyingi kweli tunachukiwanga kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Si wakati mwingine tunachukiwa tu kwa sababu yetu wenyewe. Yaani sisi wenyewe ndio tumechokozana. Sisi wenyewe ndio wasumbufu. Kuna mtu alikuwa anasema wakati mwingine tunakuwa shetani mpaka shetani anaangalia anashindwa na nilizaa shetani nyingine duniani. Bwana Yesu asifiwe. Anaambia maajendi wake wale madimon, anawaambia hai, hata kama mimi ni shetani, lakini ule naye ni shetani kunishinda. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa jina la Yesu, Bwana akusaidie kuenenda katika roho. Tamani mambo ya rohoni. Paulo akaandika akasema, one thing I beseech you, desire the things of the Spirit. Ombi moja ninawaombeni, tamanini mambo ya rohoni, tamanini vitu vya rohoni. Amen. Maana ukitamani mambo ya roho, mambo ya kawaida yanaisha. Na Bible inasema utafute kwanza ufalme wa Mungu na haki, na mambo mengine. Kama unatamani kutajirika, we tamani kwanza mambo ya roho. Uwe tajiri katika anga ya kiroho, uwe ujazwe na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Atakapotawala maisha yako, Mungu atajaa ndani mwako. Unajua shetani anatuchekeleanga sana. Wakati mwingine unaomba unasema, he who is in me is greater than the one in the world. Shetani anakuangalia anasema, hey, hey, are you sure? Unaelewa ni nani yako ndani yako? Kwa sababu wakati mwingine kinachotawala moyo wako ni carnality. And the moment carnality inatawala moyo wako, you become an enemy to God. And so who is inside your heart? When carnality is reigning in your heart, who is sitting in your heart? So wakati una decree unasema, he who is in me is greater than the one in the world. Ni nani unatukuza sasa? Hata shetani anaangalia anasema, na kweli ni mimi ni mkubwa. Ni mimi ni mkubwa, kwa sababu anakuongoza. Unatwangana, unasengenya, unafanya hiyo vitu vingine yote. Tumeambiwa hata uchawi. Na niwaambie uchawi iko mpaka makanisani. Na uzuri uchawi ya kanisa, wengine wasile ya ukalimanzira, lakini uchawi ya kanisa ni iko hapa kiwango ya kwamba watu wanaweza kuwa kanisani na wanaenda kuombeana mabaya. Baba, ninaomba fulani asifanikiwe. Baba, ninaomba fulani aanguke. Baba, ninaomba fulani asipate hiyo kitu. Hatakuwa na kiburi sana. Wewe haukumuumba. Bwana asifiwe. Sasa Mungu akipea huyu mtu atakuwa na kiburi sana. Mungu usimpe hiyo kitu. Bible inasema tuombeane mema.
Tuombeane nini? Ombea watu mema, kwa sababu wakati unaomba mabaya, wewe na shetani tofauti hakuna. Unapoombea ndugu yako mabaya, Bible inasema kwamba tutendeane mema, haswa sana kwa wale walio katika nyumba ya Kristo. Tutendeane mema. Tunapokuwa tunatendeana mema hivyo, Mungu anatukuzwa. Ni njia moja ya kuonesha ushirikiano katika Roho. Praise the Lord. Amen. So tumesema ya kwamba but if you are led by the Spirit, you are not under the law. You are nobody, hakuna mtu atakuwa accuse. Na pia tumeambiwa katika hiyo Galatians chapter number hiyo 5 verse 20, verse 22. I mean 23, the Bible says, meekness, temperance, and against such there is no law. When you are led by the Spirit, hautapatikana kwa makosa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia wakati mwingine unapata ya kwamba kuna Wakristo tu church, kila makosa yenye inatokeanga lazima kwetu ndani. Ukisikia kuna mtu alisengenywa, ukifuatilia lazima mama Nyanduse kwetu ndani. Ukisikia kuna watu walipigana, ukifuatilia mama Nyanduse akosi ndani. Hapa kuna mama Nyanduse, si ndio? Napenda kutumia majina yenye hakuna ndio useme nimekupoint. Sasa mama Nyanduse ako kila kona. Kila, na unapata bado yeye ndio choir leader. Bado yeye ndio praiser. Yeye tena ndio yani akikuja kanisani ni mzuri. Ama ribashanda kabisa, lakini ako kwa kila problem ambayo inapatikana. Na kuombea kwa jina la Yesu, usiwe mmoja kama Manyanduse. Amen. Usipatikane kwa hizo. Ukiruhusu Roho Mtakatifu akujaze, anazalisha mema. Na sasa ukitaka kujua hayo ya Roho Mtakatifu, mstari wa 21 katika Galatia 15 mstari wa 22 inasema, but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness and goodness and faith. Hallelujah. Roho wa Mungu akiwa ndani mwako anazalisha imani, anazalisha furaha, anazalisha utu wema, anazalisha uvumilivu, anazalisha mambo mazuri, upole. Amen. Anazalisha upole, tena anakupa kiasi. Lakini niliwaambia wakati mwingine kuna mtu anapenda kusoma hapo mahali anasema ati neno linasema tuwe wapole kiasi, anaunganisha. Nikakwambia hiyo Bible isemi hivyo. Upole ni attribute moja, ni tunda la Roho Mtakatifu, na pia kiasi ni tunda la Roho Mtakatifu kivyake. They are two separate, hazijaunganishwa. Kwa hivyo kiasi ni ule uwezo wa wewe kuweza kujimudu, kucontrol feelings zako, hisia zako, hasira zako, mambo yale watu wamekuongelea, but you can be able to control them. You can be able to control your appetite. Amen. Pia ulafi ni mbaya. Si Bible imesema ama haijasema? Ulafi ni hiyo hali yenye unataka kubugia kila kitu kinachotokea ni chako tu. Unajua tukisema ulafi mtu anafikiri ni chakula peke yake. Kuna mtu mlafi, na hii ulafi ndio inasababisha corruption imejaa Kenya. Because people tend to think that every money that comes must be mine. Sio kila pesa ni yako, ingine inahitaji kwenda kusaidia wengine. Praise the Lord. Sio kila kitu inatakana iwe yako, zingine zinahitaji kuwasaidia wengine. Tuko watu wengi katika dunia hii. Amen. Lakini mtu mlafi, yeye anataka kila kitu kije kwake. Ajisanyie, ajiinue, yani kila kitu akiongea, anaongeanga tu kuhusu mimi, mimi, anajitakia yeye mwenyewe. Na hiyo si tabia mzuri. Ukiwa utaongozwa chini ya Roho Mtakatifu, haya mambo hayatakusumbua. Dhambi haitapata nafasi katika maisha yako. Ukikaa chini ya Roho Mtakatifu, una uwezo wa kushinda dhambi, una uwezo wa kushinda maovu, una uwezo wa kushinda mitego ya adui. Bible imesema hautaangamia Kukosa maarifa, kwa sababu Roho wa Mungu atakuwa anakufunulia maarifa kila wakati, atakufundisha, atafungua fahamu zako. Wakati kuna hatari, atakufungua uelewe hii haifai. If you are walking na kuna kitu ambacho si mapenzi ya Mungu, he will help you to understand this is not the will of God. Because when he is inside you, he helps you with discernment. Amen. Praise the Lord. When the Holy Spirit, when we are walking the way of the Spirit, we are also gifted. Nimesema there is the fruit zinaanza kuzaliwa katika maisha ya mtu ambaye anatembea chini ya Roho wa Mungu, na pia kuna zawadi. Ni zawadi ama thawabu? Hizo ile utaita kwa Kiswahili ni thawabu. Tunatunikiwa, wengine wanapewa unenaji wa lugha, wengine wanapewa uwezo wa kutafsiri lugha, wengine wanapewa kutenda miujiza. Hiyo ni vitu, ni zawadi Roho Mtakatifu analetanga. We call them gifts. Ni zawadi inakuja wakati umemruhusu na umekubali kuenenda katika njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu Paulo anasema tamanini mambo ya rohoni, kwa sababu ukitamani mambo ya roho kuna vitu vitakuja katika maisha yako. Wewe umetamani kuwekea wagonjwa mikono wakipona. Hiyo gift ya healing iko ndani ya Roho Mtakatifu, na ikaangi mahali kuna dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haikai kwa mtu ambaye hajijali, inakaa kwa mtu ambaye amekaa karibu na Mungu. That's why tukirejelea katika Warumi tumeambiwa ya kwamba being carnally minded is an enmity to God. How will the power of God work together with us when we are carnal? As a church, how will the Spirit of God operate in the church when the church is full of carnality? The church must be filled with the Holy Spirit and must be able to walk in the Spirit for the power of God to be manifest in the church. Na niwaambie kitu kimoja, nguvu za Mungu kanisani hazikuangi juu ya mchungaji peke yake. Ni wakati wapendwa tumekuja pamoja na wote tumejiweka sawa na Mungu, hata wagonjwa wakipita kwa barabara watapona. Maana sauti ambayo inatoka hapo ni sauti imebeba anointing. Bwana Yesu asifiwe. Maanake unajua siku hizi tunafikirianga ni pastor peke yake anastahili akuwe mtakatifu. Hapana. Ni pastor peke yake anastahili kuwa mwangalifu. Sasa mimi mshirika nizaenda nifanye mambo yangu, nifanye vituko kule nje, alafu Sunday si nitakaa mtu pasi ataniwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Some of these things ni sisi tunachokesha hata wachungaji. I want you to keep yourself well in the presence of the Lord. Ukijiweka katika njia za Bwana, ukijiweka katika njia za Roho na utamani mambo ya Roho Mtakatifu, kuna mambo hata tutashinda tuking'ang'ana nayo, because you are liberated and you are under the anointing of the Spirit of God. Praise the Lord. When you pray, you will not just pray prayers, but you will pray spiritual prayers. Do you know spiritual prayers ni maombi ambayo yanatokana kwa moyo wa Mungu? Unanielewa nikisema hivyo? Spiritual prayer ni maombi yanatokana kwa moyo wa Mungu. Bible inatuambia kwamba we do not know how to pray, but the Spirit of God helps us in our weaknesses. It intercedes, he intercedes on our behalf. That means when we begin to pray and we are walking in the Spirit, our prayer will originate from the heart of God. We will pray according to the will of God. We will align ourselves to the will of God. Our will will be aligned to the will of God. And when we begin to pray, our prayers will be answered. And it's my desire that as a church, we be filled of the Holy Spirit and be able to pray spiritual prayers, not carnality. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa naona watu wakiomba, nikabaki ninashangaa. Mtu anaomba anapiga somersault.
Nikasema, hii nayo ni gani? Hii ni roho wa Mungu kweli? Anaruka juu, anaanguka, anapiga somersault, ana roll. Nikashindwa na hii sasa. Hii ni spiritual prayer. Bwana Yesu asifiwe. We will learn and we will know how to pray because the Spirit of God is in us when we are led by the Spirit. Desire to be led by the Spirit of God. Yeye ndiye anajua tu mawazo ya Mungu. And again, when we are led, we are walking in the Spirit. We will not pray amiss. The Bible says you have asked, but you've not received because you asked amiss. Uliomba vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na inaendelea inasema, you prayed so that you can go and use it for your own self. But when we pray under the leadership of the Spirit, we will not pray amiss. We will pray the right kind of prayer and request the right thing. And the Spirit of the Lord will deposit in us the things that are right to us. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue ya kwamba kuna kitu huwa ninasema ya kwamba maombi si maombi tu. Maombi yako attached na season. Hiyo najua unashangaa pastor unamaanisha nini? Kuna kitu unahitaji hii season ambacho ni mapenzi Mungu anajua unahitaji. Wakati ambapo Roho wa Mungu ako ndani mwako atakusaidia kuomba kulingana na majira uko ndani, na utaitisha the right thing ambayo inahitajika kwa majira uko ndani, nacho kitakuja. Do you know, anytime we are asking the wrong thing, that our prayers are not answered. Maombi yetu hayajibiwi kwa sababu wakati wa hicho kitu haujafika. Lakini wakati unaomba chini ya Roho Mtakatifu, utajipata ukiomba maombi yanayostahili. And you will ask for the right thing. And the moment you pray the right kind of prayer, it will be given to you. It will be given to you. Praise the Lord. It will be given to you. So you will not pray amiss when you are led by the Spirit of God. Hallelujah. And we say that this, when we are led by the Spirit, ama tukikaa chini ya Roho wa Mungu, then that is the time roho ya adoption inakaa ndani mwetu. We are adopted sons of God. But wakati ambapo hauko chini ya Roho Mtakatifu, you have not decided to yield yourself under the Spirit, mara mingi unakaanga kama mtoto wa kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Verse number 14, Romans 8. The Bible says, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. When you allow yourself to be led by God, by the Spirit of God, then you become an automatic son of God. You are adopted son of God. Unachukuliwa mara moja, unachukuliwa. Wewe unakuwa ni mwana. Na nikwambie faida ya kuwa mwana wa Mungu ni hii, ya kwamba wana hupewa inheritance. Wana hupewa nini? Inheritance. Wanapewa urithi. Na hivyo kama Roho wa Mungu atakusaidia ukiongozwa na Roho, ina maana ya kwamba kuna inheritance ama unawekwa katika nafasi ya kuinherit mambo ya Baba ambaye ni Mungu. Lakini ukiwa nje ya uongozi wa Roho Mtakatifu, you cannot inherit anything from the Father because you are not a son. For as many that are led by the Spirit of God, they are the sons of God. You are a son in the kingdom when you allow the Spirit of God to lead you. When you walk in the Spirit of God. When you live in the Spirit of God.
The Bible says you've not received the spirit of bondage. That is why I said, when you are led by the Spirit, you are no longer under the bondage. You are no longer under the captivity of the enemy, but you are free. But many that are no, that are led by the flesh, they are still living under bondage. They are still living under fear. Do you know, when you live in the flesh or under the flesh, you can never have faith. Utaniuliza aje? Your faith is generated from the word of God, which is from the Spirit of God. When you continue to listen, tulisema pale nyuma, faith comes by hearing. You hear the word of God, faith is born, it gives birth to your faith. Neno la Mungu linazalisha imani. Na tumeambiwa kwamba na pasipo imani pia ni vigumu kumpendeza Mungu, si ndio? So you need to allow yourself to be led by the Spirit. When you are led by the Spirit, then fear disappears. Because I have in the Bible, Paul anasema there is this confidence that we have in Christ Jesus, that when we ask of anything, tutapata. There is the confidence that comes because you have heard the Lord. Umesikia kutoka kwa Bwana. Kuna sauti ya Mungu imezungumza nao. The other day tulikuwa tunasema ya kwamba kuna sauti ya Mungu juu ama katika dhiki tunazozipitia. Wakati unapokuwa unapitia katika mambo mengi, changamoto nyingi, sauti ya Mungu ipo. Lakini hiyo sauti huwezi sikia pasipo imani. Ni sauti ambayo inasikizwa kwa imani tu. Maana pia mwili una sauti yake. Amen. Mwili unanena nimechoka. Mwili unanena hakuna haja ya maombi. Mwili unanena unakuambia utaenda kanisani Jumapili ijayo. Mwili unanena unakuambia namna gani fulani amekukosea, mchukie. Mwili unanena, mwili una sauti. Lakini pia sauti ya Mungu ipo. Katika hali zetu nilisema kwamba sauti ya Mungu ipo, huwa inasikika. Na hiyo sauti, it can only be accessed through faith. Amen. But do you know, when the body and the flesh is speaking, it doesn't speak or it doesn't lead you into faith, it leads you into fear. Kuna wale jamaa walikuwa wanatupwa kwa moto watatu, wanaitwa nani? Shadrach, Meshach and mwili yao ingewaambia Bwana nenda kuchomeka, wange compromise. Lakini walikuwa na kitu kimoja, walikuwa na imani ya kwamba huyo Mungu ambaye wametembea naye hawezi waachilia. Na wakasema kitu kimoja, na hata tukikufa hatuna shida, maana where there is faith there is no fear. And I said the other day that fear is the opposite of faith. Fear comes to drive away faith in your life. And also faith comes to drive away fear in your life. When you continue to align yourself with the will of God, faith is established and you become strong. Muda wangu umeisha. Amen. Angalia jirani mwambie, you need to walk in the Spirit, not in the flesh. Because flesh does not encourage faith. Spirit encourages faith. The Bible says those who walk in the Spirit, they have life and they have peace. Fear brings, it takes away peace. Mtu ambaye ana uoga hawezi kuwa na amani. Anakuwa na wasiwasi mingi. Anakuwa na shida nyingi. Lakini wakati unaongozwa katika Roho, unatembea katika Roho, una amani ndani ya moyo wako kwa sababu ya jambo moja, kwamba unamjua yeye aliye ndani mwako atakuwezesha na atakushindania katika mambo yote yanayokuja. Na hii ndio sababu Paul anasema ya kwamba I know that I can do all things, not because of myself, but because of Christ who is giving me strength. Because I have put my hope in him. I have not put my hope in the flesh, But I have put my hope in him. Amen. I have put my trust in him who can never be defeated. And I know I can do all things, not because of my physical strength, but because there is power in him whom I believe in. Na hapo ndiyo anajitia moyo kwa sababu alikuwa anamwelewa yeye ambaye ako ndani ya moyo wake, na akasema now I can do all things. Na akasema he who is in me is greater. He was not just saying, he was saying with understanding. He knew he has faith in the Lord. Sijui nikieleza hivyo mnanielewa. Paulo alielewa tayari ana imani katika Kristo. Alielewa moyoni mwake aliye ndani si shetani. Aliye ndani ya moyo wake ni yule mwenye haki. Aliye ndani ya moyo wake ni yule mwenye nguvu. Kwa hivyo akasema ya kwamba yeye aliye ndani mwangu ni mkubwa. Kwa hivyo ninaweza shinda tamaa za mwili kwa sababu aliye ndani mwangu ni mtakatifu na atanifanya niwe mtakatifu. Aliye ndani mwangu ni mwenye haki, siwezi kuwa mtu mwenye nitakosa kutimiza haki. Aliye ndani mwangu anapenda ukweli, yeye ni mkuu kuliko uongo unaonizunguka. Bwana Yesu asifiwe. So akisema yeye aliye ndani mwake ni mkuu, alikuwa anajua ni nani ako ndani ya moyo wake. Amen. Do you know who is in you? Sometimes unang'ang'ana, umetoka kufanya vituko yako, shetani amekulemea, alafu unaanza, "Devil, I cast you in the name of Jesus. The Bible says he who is in me is greater." Wewe sasa ni nani ako ndani ya moyo? Uko sure ni Yesu ako ndani ya moyo? Kama ni Yesu basi it is okay. Lakini kama hauko sure, tafadhali unaweza fanywa kama wana wa Skefa. Wakasema, unajua wana wa Skefa walikuwa na Yesu masikioni, walikuwa na Paulo masikioni na akilini. Ndani ya mioyo yao ni vitu tofauti ilikuwa. So wakati wanaenda kukemea pepo, wanamwambia pepo, tunakukemea kwa jina la Yesu ambaye tumesikia Paulo akihubiri. Yaani walisikia Yesu masikioni na wakajua ni Paulo, lakini ndani ya mioyo yao huyo Yesu hakukuwa. Mapepo wakaangalia ndani ya moyo wakauliza, na nyinyi hamna identity, ninyi ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Maana shetani akiangalia anaangalia moyo, anauliza, na wewe hauna identity, identity yako ni gani? Amen. Praise the Lord. Tusimame kwa miguu yetu.